Sawa.
Lakini maamuzi sahihi yawe kwenye yale maamuzi ambayo ni ya msingi. Of course maamuzi yoyote yale unayofanya, huwezi ukakaa unajiuliza sasa uamuzi naofanya ni sahihi au sio sahihi. Utaanza kupoteza muda au utakuwa practical.
Sawa.
Lakini tunasema maamuzi ya msingi ambayo yanakuathiri maisha yako kwa muda mrefu lazima yafanywe kwa usahihi. Kwa hiyo tumesema kwamba mtu asiwe katika emotions. Sasa utafanyaje usiwe katika emotions? Let's say kwamba unatakiwa kufanya maamuzi sahihi lakini upo katika emotions. Utafanyaje? Kuna mbinu mbalimbali ambazo zinafundishwa za kuweza kumrudisha mtu kutoka katika high emotions kuja katika normal state, katika hali ya kawaida. Na mbinu hizo mojawapo ni kwa mfano tapping,
Tapping ukiwa na maana gani?
tapping technique. Kuna technique inaitwa tapping. Nafikiri siku hizi kuna mitandao ambayo anaweza mtu akaingia kwenye mtandao akaweza kujua tapping ni nini.
Labda kwa lugha nyepesi, kwa sababu watazamaji.
Labda kwa lugha nyepesi ni kugusa sehemu. Hiyo ni technique ambayo inabidi ufundishwe, uweze ukatoka hapa tu ukaenda ukafanya. Kugusa sehemu ambazo ni meridians. Meridians sijui kwa Kiswahili inaitwaje. Sehemu ambapo mhimili wa energy, wa nguvu unapo cross katika mwili, katika sehemu mbalimbali. Mwili wa binadamu umegawanyika katika maeneo mbalimbali ambayo ni energy centers au sehemu kuu ambazo zinagawanya umeme wa mwili. Kwa hiyo kwa kujua hizo sehemu na kuzigusa kwa kutap. Kutap ni kugonga gonga hivi. Unaweza ukagonga kwa vidole viwili, lakini lazima ufundishwe hii mbinu, sio rahisi. Labda ukija katika hizo semina tunazozungumzia Bwana Msimba alizotangaza, unaweza ukajifunza hizo mbinu. Kuna mbinu nyingine inaitwa rebirthing technique. Rebirthing technique ni mbinu ya kuweza kurelax kwa hali ya juu kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kuna mbinu nyingine ni mbinu ya mazoezi, kuweza kufanya physical exercise, kuweza kurudisha emotions zako chini. Na njia nyingine kubwa ya msingi kabisa ambayo tunaweza tukajifunza hata leo hii hapa hapa ni njia ya pumzi, jinsi ya kuweza kucontrol pumzi zetu. Madaktari hospitalini wanawasaidia watu aina mbalimbali kama vile wakina mama wajawazito, wagonjwa wa pressure, kwa kuweza kuwasaidia kutoka katika hata pressure iko juu iweze kushuka kwa kufundishwa tu mtu kuweza jinsi ya kuweza kupumua. Kwa hiyo mbinu za kujua kupumua sahihi zinaweza ikakusaidia kushusha emotions zako. Mimi nimekuwa nikifundisha hizi mbinu kwa zaidi ya miaka 20 sasa katika sehemu mbalimbali, katika kumbi za mazoezi. Tunaweza kuwafundisha watu jinsi ya upumuaji. Kwa hiyo kuna mbinu mbalimbali za upumuaji, kuweza kuwa aware na pumzi yako inavyoingia katika mwili na pumzi inavyotoka katika mwili. Kuwa aware tu peke yake inaweza kukusaidia kuweza kushusha emotions zako. Mtu anaweza kashangaa kuwa aware, nikiwa aware, kuwa aware ndo kufanya nini? Yaani kuweza kutambua na kutuma hisia zako, kupeleka hisia zako katika pumzi zako, jinsi unavyopumua, pumzi inavyoingia ndani na pumzi inavyotoka, kupeleka ufahamu wako au fikra zako ziwe moja na pumzi, jinsi pumzi inavyoingia ndani na pumzi inavyotoka nje.
Kutambue.
Unaisikiliza consciously. Pumzi ni kitu muhimu sana. Unaweza ukashangaa kwa nini. Unaweza usile kwa siku nzima, lakini umepumua mara ngapi?
Okay.
Ni je, wakati unapumua umeisha kumbuka kwamba unapumua tangu asubuhi mpaka sasa hivi? Lakini research nyingi zimeprove kwamba kwa kucontrol pumzi unaweza ukashusha emotions. Kwa hiyo ni mbinu ambayo inafundishwa. Ukija katika semina anazosema Bwana Msimbi, tunaweza tukafundishana hizo mbinu. Zinasaidia kupunguza stress, zinasaidia kupunguza emotions, zinamfanya mtu aweze kutulia, kupata utulivu, na ukiwa na utulivu unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ndo tunarudi pale tunasema kwamba mwanadamu yoyote yule anakutana na pressure za aina mbalimbali, anahitaji mbinu ili aweze kurudi katika hali ya utulivu, sio emotions. Ukiwa na emotions huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo ushuke kutoka katika emotions, uwe katika akili yako timamu, uwe na ufahamu wako, ujitambue na uweze kufanya maamuzi sahihi.
Okay, sasa nashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri huo. Demi,
Naam.
imefika Disemba. Mimi na familia, labda mke wako au kama ni mke, mume wako, watoto wanahitaji nguo za sikukuu. Mwisho wa mwaka umefika, festival nyingi. Na wakati huo huo kazini au shambani umesema bwana, okay, ngoja na sisi kidogo tupumzike. Kwa saving ulizokuwa umeweka mwisho wa mwaka umezitumia.
La haula, kufika Januari hapa watoto wanatakiwa waende shule. Hatukuwa tumekaa vizuri, baba mwenye nyumba amekuja, kumbe anadai kodi. Hujakaa sawa, kuna mtu ambaye ulimkopa pesa pia anatakiwa aje hapa, aje vile vile umrudishie deni lake. Unakuja unajikuta una msongo wa mawazo, unatakiwa uanze msimu mpya, labda uendeleze kilimo na hujavuna bado, inatakiwa urudi kazini vile vile, lakini pesa ya kujiendesha wewe na familia yote imeshakatika. Unajikuta una tensheni kubwa. Na katika familia zetu za Kitanzania, unajua wengi vile vile riziki yao sio guaranteed kwa 100%. Kwamba wakati mwingine kuna ambao wanaamka hata kesho ajui ataishije. Kwa watu wengi wanakuwa wamechoka, wana msongo wa mawazo, na wakati mwingine wanawekwa katika kona ya namna fulani. Inaweza ikatokea jambo katikati ya hizo situation nilizokueleza, mtu akajikuta ana hisia kali au ana emotion za hali ya juu ambazo zikapelekea kufanya maamuzi fulani. Mwenye nyumba amekuja na kwambia, bwana, mimi kesho hujanipa kodi yangu, nafunga mlango na kadhalika na kadhalika. Huyo mtu anahimili vipi mapigo hayo na anawezaje kukabiliana na kutoa maamuzi ambayo ni sahihi? Hilo moja. Lakini la pili, nataka utusaidie kwa uhakika kwamba je, kutoa maamuzi unakokuzungumzia Bwana Temi kuna uhusiano gani na maisha ya Mtanzania hasa katika kufanikiwa kwake katika maisha au kutokufanikiwa kwake? Karibu sana.
Umesahau kitu kimoja. Wakati huo huo, presha zote hizo ulizozitaja, nyumbani kuna mafuriko,
Okay. Kuna mafuriko, nyumba imezungukwa hivi, kuna mafuriko.
unga umekwenda na maji, na wasaidiaji wa kutuokoa kwenye dimbwi la maji hawawezi kufika, wanakuambia labda baada ya wiki moja.
Na hata akifika unaogopa kwamba ukishaondoka hapa hawatakuruhusu kurudi hapo. Unaona bwana? Kuna mmoja aligoma kabisa, akaambia mimi siendi popote, niende wapi?
Niende wapi? Sasa katika hali kama hizo ambazo haziepukiki, hapo ndo tuseme exactly tunapokuwa tunahitaji mbinu. Ukichunguza hizo pressure zote ulizozitaja, school fees, mama mwenye nyumba, ni conclusion, yani ni hatima ya majibu ya maamuzi ambayo umekuwa ukiyafanya tokea nyuma. Yani hukuanza na matatizo katika maisha. Hakuna mtu aliyezaliwa na matatizo. Kila mtu amezaliwa. Haya matatizo ya mafuriko ya nini yanamkumba kila mtu. Hata nchi zilizoendelea tunakuta kuna pressure. Lakini anyway, tuchukulie kwamba sasa ndo mtazamaji umeshakumbwa na hali anazosema Bwana Msimbe. Kwa vyovyote vile unahitaji kufanya maamuzi sahihi. Utafanyaje maamuzi sahihi? Unahitaji mbinu. Tunarudi pale pale, usipokuwa na mbinu unaweza ukachanganyikiwa. Katika pressure kama hizo, huwezi ukafanya maamuzi sahihi. Unahitaji mbinu za kukusaidia kukutoa katika pressure, kukurudisha katika ufahamu wako wa kujitambua kwamba sasa matatizo yameshanikumba mimi. Kwa hiyo solution, kuna usemi mmoja wa wenzetu wa Uingereza wanasema kwamba kosa kubwa unaweza kufanya ni kupaniki katikati ya matatizo. Hilo ni kosa. Haina maana kwamba matatizo hayapo, matatizo yapo, lakini kosa kubwa kabisa katikati ya matatizo ambalo unaweza kufanya ni kupanic
Okay.
au kuendelea kuwa katika emotions. Sasa utafanyaje kutoka katika emotions? Ndio tumesema kwamba unahitaji hizo mbinu. Na hizo mbinu utazipataje? Lazima ujifunze. Kwa bahati mbaya muda unaweza usitoshe hapa na kuweza kumfundisha mtu, kwa sababu ni mbinu ukijifunza vibaya zinaweza zikakuletea madhara hatarishi. Kwa hiyo lazima upate mwelekezi sahihi, mtu ambaye ni mtaalamu wa hizo mbinu aweze kukusaidia kukufundisha mpaka uweze kuweza kuzijua jinsi ya kuweza kuzitumia hizo mbinu. Na tutazirudia tena, tumesema kwamba unahitaji kujua, kujitambua, kutambua malengo yako,
Self recognition ambao mtu wa kawaida ambaye asijua utajitambuaje?
utajitambuaje? Lazima ujue unataka nini hapa katika dunia, wewe unatafuta nini? Yaani hauishi kwa bahati mbaya.
Ambao bila shaka haya ni kati ya masomo muhimu sana yatakuwepo katika semina hile tutakayofanya.
Sahihi kabisa. Kweli kabisa. Kumsaidia mtu kuweza, wanaita self exploration. We katika haya maumbile unataka kuleta tofauti gani?
Self recognition.
Kwa hiyo ukishindwa kuweza kujitambua na kujua unachokitafuta katika haya maisha, Utakuwa unaishi tu siku ziende. Matokeo yake utafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kama upo katika sehemu za maamuzi za authority, wewe ni kiongozi sehemu, utafanya maamuzi ambayo sio sahihi, yatakuharibia wewe mwenyewe, yataharibia watu wengine. Kama ni mwanafunzi, utashindwa kusoma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa na cha muhimu ni kuweza kujitambua. Lakini cha pili ni kuwa na malengo. Ukishajitambua, unakuwa na malengo, unaweka ni jinsi gani utakaweza kuyatekeleza yale malengo.
Sawa sawa.
Na unahitaji mbinu kuweza kutekeleza yale malengo yako na kufanya maamuzi sahihi na kufanya utekelezaji wa yale maamuzi sahihi.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo tofauti kati ya watu waliofanikiwa katika maisha na watu ambao hawajafanikia au wanajaribu jaribu ni maamuzi sahihi.
Okay.
Utafanyaje maamuzi sahihi? Unahitaji utulivu ili uweze kufanya maamuzi sahihi. Kuna kitu kimoja ambacho tumekiacha kidogo kukizungumzia katika kufanya wewe jinsi ulivyo. Vitu vingi vinategemea elimu ulionayo. Unataka kuwa mwanafunzi, lazima upate maarifa ya wanafunzi. Kama wewe ni mfanyakazi, vivyo hivyo mbinu za kutatua kazi yako. Sasa kuna kitu gani kinaweza kukufanya uweze kukumbuka hicho kitu ulichokuwa nacho? Tunasema kwamba kuna aina kubwa mbili za memory. Kuna ile tunasema conscious memory na subconscious memory.
Sawa.
Yaani kumbukumbu zilizoko za moja kujumlisha moja ni mbili, na kuna kumbukumbu zilizolala.
Sawa.
Sasa lazima wewe mwanadamu ufanye kazi kama kitu kimoja. Lazima kuwepo na uwiano kati ya mwili huu ambao unautuma mkono ufanye hivi, mkono uende hivi, na akili yako, na ikiwezekana na roho yako. Binadamu bila roho au uhai ni kasha tupu, si ndio? Sio mwanadamu aliyekamilika. Kwa hiyo lazima kuwepo na umoja kati ya fikra, mwili na nafsi.
Sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu tunasema huo muunganiko, tunaiona hiyo katika walimu wa michezo kwa mfano. Mchezaji mpira unapokuja akataka kupiga kichwa na teke kwa pamoja, anakuwa hakuna uhusiano mzuri kati ya fikra, mwili na nafsi, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo hivyo vitu lazima vioane ili maamuzi sahihi yaweze kutokea wakati huo. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kujitambua katika level hizo na kuweza kujua jinsi gani unaweza ukaingia ukabadilisha hata zile program ambazo zimekuwa sugu. Kwa mfano wagonjwa ambaye anashindwa kuachana na tabia fulani ambaye haipendi, kuingia katika subconscious mind na kuweza kureprogram zile program ambazo zimehifadhiwa kidogo kidogo. Labda nieleze kidogo kuhusu subconscious mind. Akili mlalo, sijui tuite mlalo, lugha nzuri ya Kiswahili sina, subconscious mind. Kule kumbukumbu zinahifadhiwa kwa ukiwa na taarifa na usipokuwa na taarifa.
Okay.
Kwa hiyo jinsi ya kuweza kuingia kule na kuzitoa ndo zile mbinu tulizoziongolea za tapping.
Lakini sasa labda kabla hujaendelea, nataka kwa namna rahisi ili kuwasaidia labda watazamaji wetu.
Watu walio wengi
Hamna chochote wanachoweza kufanya. Najua kwamba wanahitaji labda waje training. Najua umezungumza juu ya kujitambua, malengo, na sasa unazungumzia tapping.
Unataka nitoe mfano wa mbinu?
Nataka kujua ni kwamba namna gani yule ambaye anatusikiliza yuko kule DRC, yuko kule Mbeya, yuko Kigoma, yuko pale Mombasa na kadhalika, anaweza akaelimika namna gani kutokana na hili, kwamba aanze kujaribu mwenyewe, hata kama kuna ambao watakuja kupata nafasi kuhudhuria katika semina yetu na kadhalika, lakini hawa ambao hawatapata nafasi wanafanyaje?
Okay, labda tu Ndugu watazamaji, kwa faida ya Bwana Msimbe na yoyote yule anayesikiliza, naweza nikafundisha mbinu moja fupi tu ya kuweza ku control pumzi zako na kuweza kujisaidia kuweza kuleta utulivu, kwa sababu swala zima tunazungumzia kuleta utulivu ili uweze kufanya maamuzi sahihi.
Sawa.
Kwa hiyo unapojikuta upo katika emotions na unataka kurudisha emotions zako chini, unaweza ukapeleka ufahamu wako katika pumzi. Kwa hiyo ili uweze kuconcentrate katika pumzi, pumzi haionekani huku nje, pumzi iko ndani ya kifua. Kwa hiyo unaweza ukafumba macho, ukanyanyua kichwa kidogo kusudi pumzi iweze kupita vizuri kwenye koo, ukavuta pumzi ukajaza kifuani, afu ukaitoa pumzi nje kwa mdomo. Ukafanya tena hivyo. Hapo ulipo unaweza ukajaribu kurudia na mimi, utajisikia kama kuna tofauti yote. Fumba macho yako, nyanyua kichwa kidogo, vuta pumzi kwa pua,
Amen.
Toa pumzi kwa mdomo. Vuta pumzi kwa pua, kaa nayo kidogo, toa pumzi kwa mdomo. Rudia hivyo kwa muda kama wa dakika 5, halafu niambie utajisikiaje. Lazima emotions zako zitashuka chini na mapigo ya moyo yatatulia kabisa na akili yako itatulia kabisa.
Okay.
Hiyo ni njia rahisi tu ya kuondoa.
Ya kuondoa hasira
Kwa hiyo nakumbushia tena, unavuta pumzi ndani, unakaa nazo kwa pua kwa sekunde 4, alafu unatoa pumzi kwa nje kwa mdomo ukiwa umenyanyua kichwa kidogo na umefumba macho yako.
kwa pua, halafu unapumua kwa mdomo. Okay.
Hiyo inaitwa breath technique ya kukusaidia wewe hapo ulipo uweze kurudi katika utulivu tayari kwa kuweza kufanya shughuli nyingine yoyote.
Okay.
Wenzetu huko Ulaya wanafanya sana haya mazoezi. Ukiangalia wakina Oprah Winfrey, ukiangalia wakina Michael Jackson walikuwa wanafanya. Watu wote, jeshi la Marekani, mimi nazo kumbukumbu zinazoonyesha jeshi maalum la Marekani wanatumia hii mashuleni. Ukiangalia San Francisco schools, ukienda kwenye internet unaweza ukatype pale kwamba moment of silence, wanafundisha mashuleni.
Seal 6.
Ndo tunachofundisha sasa hivi katika universities. Nafundisha University of Dodoma, nafundisha Mzumbe University, tuna lecture tunazianza hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunawafundisha wanafunzi waweze kurudisha kuleta utulivu ili waweze kushika masomo vizuri. Kuna scientific proof, ninayoongea sio maneno tu, scientific proof, mtu anayefanya hii mbinu na asiyefanya kuna tofauti kubwa sana.
Okay, sawa, tunashukuru. Nadhani bila shaka watazamaji wetu hilo mtakuwa mmelipata vizuri. Napenda kukukaribisha ule unayejiunga na sisi kwa sasa hivi kwamba unasikiliza kipindi cha Amka na Badilika. Amka na Badilika au Wake Up and Change kinachokuijia kupitia TBC1. Mtazamaji, hiki ni kipindi ambacho kinakuijia kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 mpaka saa 4 usiku na kurudiwa kila siku ya Jumatano saa 8 mpaka saa 9 mchana. Napenda kuarifu kuwa kama utahitaji DVD za kipindi hiki au DVD zote za vipindi vilivyopita, unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba ya simu ambayo unaiona, ambayo tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, tuma SMS tu, usipige simu tafadhali sana. Lakini pia tunapenda kukupa habari njema kwamba wawezeshaji mbalimbali wakiwapo wakina Temi, wengine wa kilimo kwanza, wengine mambo ya fikra, wengine kuweka akiba na kadhalika, watakuwa wakiendesha semina siku ya tarehe 19 na siku ya tarehe 22 mwezi wa 6. Hizi semina ni maalumu kwa ajili yako, jinsi gani ya kukusaidia kubadilisha mitazamo, jinsi gani utakuwa na mitazamo ambayo itakuletea maendeleo, jinsi gani wewe uweze ukatumia mbinu mbalimbali kuongeza kipato na kutimiza ndoto zako. Na kushauri usikose kuhudhuria semina hizi, na unaweza ukawasiliana na sisi moja kwa moja ukieleza nia yako kwamba unataka kuhudhuria katika semina hizi. Lakini pia wale ndugu zetu mnaoweza mkadhamini vipindi hivi, tunawaomba muweze mkajitokeza kutupa support, kwa sababu ni kipindi sasa tumekuwa tukitumia gharama zetu wenyewe kuzalisha hivi vipindi ambavyo ni gharama kubwa kwa kweli. Kwa hiyo kabla hatujafika mwisho na tungependa kuendelea, tungependa vile vile kupata sapoti yenu. Karibuni sana. Naam, Bwana Temi, tumezungumzia mbinu ya kujitambua, kujiwekea malengo na kuyafuatilia. Tumezungumza hiyo mbinu ya kupumua, na ulisema kuna mbinu nyingine ambayo ni ya tapping,
Yes, tapping, kama mtu ana internet siku hizi mitandao, watu wana simu za mikononi zina kugusa energy centers, meridian, sehemu ambapo energy,
kugusa zile sehemu za energy ambazo wanasema ziko kama 7 hivi.
zile wengine wanaweza kuziita pressure points. Kama unazijua zile pressure points na umefundishwa ile mbinu, inasaidia ku reprogram zile memories ambazo huwezi ukazibadilisha katika hali ya kawaida kwa utashi, zimeshindikana. Wewe ni chronic wa madawa ya kulevya, huwezi kuacha madawa ya kulevya, pamoja na zile tiba zilizoko hospitali. Kuna tiba mbadala ambazo ndo hizi ninazozitaja ya tapping technique. Ukiingia kwenye internet ukatap, ukaandika neno TAPPING tapping, utapata
Ambao kwa kifupi hiyo unafanya hiyo. Unaweza ukatuambia kwa kifupi tu.
Tapping. Ya, kwa kifupi ni kutap.
Kwa mfano energy center iko moja hapa, nyingine iko hapa, nyingine iko hapa, sijui nyingine hapa, nyingine hizi ambazo ni meridian.
Kwa mfano sehemu mbalimbali ziko sehemu mbalimbali. Ziko sehemu mbalimbali.
Unafanyeje?
Unatap hiyo sehemu alafu unakuwa
Unatapu, unagusa.
unagusa continuously. Kwa mfano unavyofanya hivi na tap, nasema mimi najijua kwamba nina weakness ya kutofanya maamuzi. Ehe, unanuia, lakini napenda kubadilika na nifanye hayo maamuzi.
Unanuia, unasema unanuia. Kwa hiyo it's much more like subconscious affirmation kwamba pale mtu zamani, mimi nafahamu kidogo juu ya kumsaidia mtu ambaye anataka kubadilisha labda tabia yake fulani.
Subconscious, yes.
Huyu mtu alikuwa na hasira sana kwa mfano, au mtu alikuwa ni mvivu sana, au mtu alikuwa ni mbishi sana, au alikuwa ni mwizi sana. Anajaribu kwa miaka nenda rudi kujiondoa katika tabia hizo, hawezi.
Anashinda.
Kwa hiyo tunasema kitaalam kwamba mtu wa namna hiyo hawezi, kwa sababu katika subconscious mind kumekuwa stored value fulani kwamba zinamfanya yeye awe hivyo alivyo, na huwezi ukabadilika mpaka utumie nguvu ya ziada. Ndio maana wanasema wakati mwingine hata watu wa Mungu anajitahidi, unakuta mtu anaokoka anakuja anaanguka, anajitahidi kuwa Muislamu swafi anakuja anaanguka, kwa sababu kuna kitu fulani ambacho hakiwezi kubadilika mpaka upate connection na muumba wako.
Sawa.
Lakini pia hata hiyo connection na muumba wako inataka kwanza uwe na mabadiliko ya ndani. Kwa mara nyingi tunasema kwamba kuondoa hizo sasa, kwanza lazima ufanye affirmation, yani kunuia kwamba Bwana unakuwa unajiambia, una meditate huku ukiomba sana kwamba Bwana, mimi sitaki hiki kitu, mimi sitaki hiki kitu. Yani inakuwa kama ni wimbo wa taifa hivi, mpaka kinakuja kinaondoka kabisa kwamba sitaki kuwa mwizi, sitaki ubishi, sitaki ubishi.
Sawa sawa. Yaani kwa ufupi, hiyo hali ambayo iko ndani, ambayo imejihifadhi katika subconscious mind, ambayo let's say ni tabia fulani sugu ya ulevi, ni program ambayo imejihifadhi taratibu mpaka ikawa ikasettle. Kwa kutumia conscious mind hauna control nayo, huwezi kuifikia, lakini kwa kutumia techniques za kwenda ku reprogram, unaona hayo hizo taarifa unazosema sitaki kufanya hivi, kwa kurudia ndo una reprogram zile, lakini pia lazima ihusiane na kugusa energy center ambayo inaenda kureact na hiyo sehemu.
Huwezi ukaiondoa.
Sasa hiyo tapping technique ni technique ambayo iko complicated kidogo, sio rahisi kufundisha tu.